No doubt that you are not in the united opposition. And we want Dr. Fred Matiang'i, we request him either to denounce the activities of Samuel Arama or tell us their position in this coalition. Vijana waliopangwa pale Nakuru Town West na mheshimiwa, na yule atakayemuona amwambie iwe mara ya mwisho kujaribu kutoa watu maisha kwa sababu ya misingi ya siasa. Watu wamekuchagua miaka 15, you cannot pay those people by causing violence. We will not go where we were in 2007. And I can promise you, we will preach peace and unity and also respect for the diversity of our different communities.
This juncture and time, kwa sababu ya muda, nataka kumkaribisha Mheshimiwa Daktari Julius Kariuki, MP mtarajiwa katika Nakuru. Karibu sana.
Katika awamu ya kusaidiana na Wakristo wa St. Daniel Comboni, lakini jinsi mambo ilivyofanyika wiki iliyopita tukielekea katika weekend, tungetaka kwanza kurudishia watu ya Nakuru shukrani. Nakuru Town tunasema ni asanti kama wafuasi na viongozi wa chama cha DCP. Tunataka kuambia watu wetu ya kwamba wale wafuasi wetu wote kutoka jamii zote za mji wetu hapa Nakuru, tunasema ni asanti kwa vile mlijitokeza kwa wingi kumlaki kiongozi wetu wakiwa na viongozi wengine wa kitaifa kuja kumkaribisha anapouza sera zetu za chama chetu, tunapohubiri amani, tunapohubiri ukombozi wa sita kama taifa, tunapohubiri ukombozi wa kibiashara, ukombozi wa kiafya, ukombozi wa kimasomo, ukombozi wa uhuru wa kujiongea na pia ukombozi wa uhuru wa vyombo vya habari. Niseme tu ya kwamba kuna mengi yaliyotendeka, yale machache ambayo tunataka kuyakashifu: mipango mibaya, mipango ya uhuni, mipango ya magaidi, viongozi waliochaguliwa kupangia viongozi wengine. Ninataka tu niseme pale Nakuru Town West, mimi kama kiongozi wa Nakuru Town East tumeishi kwa amani miaka yote na wananchi wa Nakuru Town West, na hatujawahi kuwa na uhasama ambao tuliona siku ya Friday. Nataka tu niseme ninakashifu vikali mambo na mipango iliyopangwa na Mheshimiwa Samuel Arama kupanga njama ya vikundi na vijana haramu kuvuruga, kuua, kuvunjavunja vioo za magari na kuhatarisha maisha ya kiongozi wetu wa DCP His Excellency Rigathi Gachagua. Tunasema ni ukosefu wa nidhamu, ni ukosefu wa heshima kwa mamlaka, ni ukosefu wa kutii na kuheshimu katiba yetu katika rights za mwananchi yeyote wa Kenya kutembea mahali popote, kumiliki mali mahali popote, kutembea na kujiongea. Sisi tunataka tumwambie Arama, hayo mambo yaliyopangwa pale ni maneno na mambo ambayo iko kinyume na sheria. Wananchi wengine mahali kwingine wakimpangia vile alivyopangia kiongozi wetu, yeye atatembea wapi? Akienda Nairobi lazima apitie Nakuru Town East. Tunakashifu matendo hayo na tunamuuliza kama anaheshimu katiba ya Kenya, kama anaheshimu umoja na the diversity of the communities living in this county. We are seeking for a public apology, one to the people of Nakuru and two to the national leaders. Mheshimiwa Arama yeye mwenyewe anasema kwa kwenye chama cha Jubilee, chama ambacho kiko katika umoja na muungano wa the alternative government, but his conduct, his way of doing things, planning against the partner parties, planning against our party leader on violence is actually something that was unprecedented. We expected if he is genuinely into the united opposition, he should even have requested to have a one-on-one talk with our party leader. Whatever he did is actually expresses and demonstrates dishonesty in the coalition. And that's why our party leader said we are asking and requesting the Jubilee flag bearer, Dr. Fred Matiang'i, to know who are his true soldiers on the ground. According to Arama's conduct, It is undoubtedly openly that he is practicing and actually acting on the behalf of Kenya Kwanza. We know that the evil plans against the campaigns, against the liberators, is hatched and planned by the government. And we want to tell Arama, stop hiding behind Jubilee. Stop hiding behind Dr. Fred Matiang'i. Come out clearly and say where you are. Declare your stand. Let people know your color. If you belong to the yellow team, please come out and dress properly and stand yellow. We will see you well and see you through. It is a very, very bad way of conning the emotions, of conning the aspirations of our people of Nakuru Town West. The people of Nakuru Town West won't change. The people of Nakuru Town West are suffering. The people of Nakuru Town West are being maimed by the same government that is still humiliating and oppressing the Kenyan mwananchi. If you are truly not in the united opposition, please come out clearly. On Friday, it went clearly that, with no doubt, that you are not in the united opposition. And we want Dr. Fred Matiang'i, we request him either to denounce the activities of Samuel Arama or tell us their position in this coalition. Otherwise, that was sabotage, that was hypocrisy, and we are actually very, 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 very disappointed. Number two, we also went to Njoro. We had a very successful rally. We went in Elburgon, multitudes and a lot of people came in our rallies peacefully. We went in Molo Town, where we met our supporters. We had a serious public engagement with the resident of Molo. From there, we proceeded to Rongai, and in Rongai Junction, the junction in Salgaa, we found goons who had lit fireballs on the road, organized by the MP for Rongai, being supported and financed by Sam Mburu and Susan Kihika. We are actually telling you people, time has come. Listen to the ground. The people are talking clearly. Just listen. Give people an opportunity. Disallowing His Excellency and his entourage to go to Rongai is not good enough to say anything better than what you have done. We managed to get to Rongai through other routes. We talked to the people of Rongai. They were overjoyed. They were happy. They made a resolute decision to support the united opposition and more so the DCP party. The area is completely green, and green is the color of life. We continue as a party. We continue preaching for peace. We continue preaching for tolerance. We continue preaching for resilience. Let people accommodate each other. The diversity in opinion doesn't mean that we hate each other. This is our country. We have no other country, and that's why we cannot run away with the difficulties that people are going through. We will be here in this country. It is where we will sell a manifesto. It is where we are going to talk to Kenyans, sell our ideas, tell them what we want to do, liberate our people, and bring hope for the future generation. We want to tell the Kenya Kwanza government that violence will not take you anywhere, that violence will not give you the next tenor, that violence will not change the resolute and the decisions Kenyans have made on what to vote, on whom to vote and how to vote come 2027. Please, sikizeni wananchi, wananchi wanaongea na wanaongea kwa pamoja, sio jamii moja. Chama cha DCP ni chama cha makabila yote. Sisi tunaheshimu kabila yote na tunawakaribisha watu wote, hata wale ambao wanatoka kwenye chama cha Kenya Kwanza, wakuje tuwapige msasa, tuwaangalie, waingie kwenye chama, tuungane kwenye chama kimoja kikubwa cha taifa, tuweze kukomboa taifa letu. Otherwise, I'm requesting and appealing to our people in this country not to listen to divisive politics, tribal politics, tribal bigots. Let us allow Kenyans to ventilate their emotions and feelings during this electioneering time, and that is the nature of democracy. Allow people to have their democracy and they vote democratically, and you allow the majority to have their way and allow the minority to say their way, to speak their mind. Otherwise, we appreciate everything, and we welcome all other political leaders in our areas. Let them come there, let them come and sell their ideas. We have not profiled anyone in our party. We have not profiled any community. We are not selling our agenda on the background of tribal cocoons.
Thank you, boss.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya dhuhuri. Sauti yangu imeharibika kidogo. Tumekuwa kwenye misafara siku mbili ya kujaribu Kuuza chama chetu hapa Nakuru na Nakuru County, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tulimaliza jana jioni na tukaweza kupumzika. Leo tu sababu nilialikwa nikasema sitakaa nyumbani, si ndio? Hata kama sauti sio mzuri, nikasema nitajileta kwa kanisa. Mumenikaribisha. Nitasema tu machache sababu tunaelekea mahali kwingine. Mi najua niko na marafiki wengi, tukianza na father wa hapa, Father Muremi, kina Kioria, the chairman, Susan na wengine, madugu zangu hao wa TM, ndugu yangu mwakilishi wa Sakwa, they are my friends. Tumefanya siasa pamoja na siasa yetu ni siasa iliyokomaa. Kwanza tu niseme ya kwamba tunaelekea uchaguzi. Tunaelekea wapi? Mimi nataka niwaulize watu ya Kivumbini na watu ya Nakuru, hii uchaguzi inakuja, hatutaki kusikia watu wanahama sababu ya hisia mbaya za siasa. Tumekubaliana hiyo? Hatutaki kuona vitanda na godoro pale Gateiguru. Mimi nitaweka watu hapo wa kurudisha nyinyi hapa. Ni lazima mpige kura wapi? Ili mubadilishe maeneo haya, na tutahakikisha ile siasa tutafanya ni ya kuunganisha jamii zote bila kuvuruga watu. Mimi si mkabila, mimi kabila langu ni la Nakuru na mimi napenda watu wote. Ndio maana hata katika timu yetu we have every community. We will not go where we were in 2007, and I can promise you we will preach peace and unity and also respect for the diversity of our different communities. Tuko pamoja? La pili, mimi si mara ya kwanza kutafuta kiti. Nilianza nikiwa kijana, nimesukumana na TM mihula mitatu. Yeye ameamua kusonga mbele na mimi ninamfuata unyo unyo. Na after every election hamujawahi sikia nikipiga yeye. We always give space to our leaders to serve and we leave it to the people to judge and decide in the next election. Si ndio? Iko ndugu zangu wanakuja, wengine wameanza juzi. Mau ni mtu wetu wa mtaa, tuko na Wakafura ndio wameanza kujua mtaa na maeneo na jinsi ya kupiga siasa. Tunawauliza wakuja polepole hapa nyuma, tuwaonyeshe mji wetu unakaa namna gani ama namna gani. Tunataka kiongozi ambaye ataajibikia kila mwananchi. Mimi nimetangaza sababu najua nyinyi watu wengi mumehamisha kura zenu mkapeleka Nakuru Town West sababu ya bursaries. Si ni ukweli? Si tuko ndani ya kanisa, tuongee ukweli. Watu wamehamisha kura wamepeleka wapi? Ninawauliza kwa heshima, tuambie ndugu na dada zetu warudishe kura hapa Nakuru Town East, tuweze kufanya uamuzi ambao unafaa sisi, ili tubadilishe shule zetu, tupunguze hiyo watu ya kuconfirm, turudishe watoto wetu shule, turekebishe hata hospitali zetu, and we can only do that by voting and voting wisely, putting the right leaders into office. Tunakubaliana? Pia ni jukumu letu tuangalie na tupige msasa hawa ndugu zetu na dada zetu. Kazi ya siasa ni kazi ya kuwajibika, ni kazi ya kuwakilisha, ni kazi ya kutunga sheria, ni kazi ya kusukuma serikali iajibikie wananchi. Tuangalie yule kiongozi atakuwa na uwezo wa kujibizana na ndugu zake wabunge wengine ndani ya bunge, ili wakati anapoongea watu ya Nakuru tunapata heshima. Politics is about talking, debating, defending, protecting, oversight and making laws and good laws. Tunakubaliana? We want such a person so that when we speak like other areas in Nairobi, Murang'a, tuache kusema sisi ndio Sifuna, museme nyinyi ndio Daktari Kariuki. Tuko pamoja? We want leaders whom we can be proud of, and I represent those category of leaders. Mimi nimesema mradi wangu wa kwanza ili tuweze kurudisha watoto wetu shule kwa ile pesa imetengwa ya CDF 190 million, 60 million tutaweka ndani ya shule, watoto wa day school primary and day school secondary wasome bure.
Na ninawahakikishia inawezekana because the money is there, we only need political goodwill na kuwajibika, ili hiyo pesa tukiweka ndani ya shule tuache kuitisha kickback. Tunakubaliana? That will happen in this constituency in the next political dispensation yenye tunaleta serikali mpya. Mambo mengi yameweza kufanyika hapa, hatuna nafasi za kazi. Vijana wetu wamejiunga na Confirm because the job opportunities in this sub-county have been given to people who don't belong in this sub-county. I want to stand firm and defend every opportunity that arises in this sub-county to give an opportunity for our children, both ladies and young men, to serve our people in this sub-county. I'm also one person, mimi ni mtu mwenye huwezi pea pesa, huwezi nihonga. Ile miaka nimefikisha nikiwa kanisa Katoliki, nimetubu ya kutosha, na sitaki kuja kanisa kutubu sababu nimehongwa ndani ya bunge, nipitishe bill ambayo inadhulumu wananchi wetu. I'm a Catholic by faith, nimezaliwa hapa Freehold, nimesoma Cathedral, saa hii nashiriki St. Monica Section 58, and I know the values of a good Christian. Saa hii naelekea kucelebrate miaka half a century, 50 years. Si ni miaka mingi? Si nimeona mwanzo na nimeona katikati na ninaona mwisho. Kuna haja ya kuiba mali ya umma? I want to promise you we will not tolerate corruption and abuse of office and wastage of our CDF money and all other resources in this sub-county. We will also make the incoming governor respect and uphold the dignity of our people. And by so doing, we'll also make sure we open our health facility. Tuko na War Memorial imefungwa, hospitali zetu hatuna madawa, barabara zimedhoofika. It will be my duty together with the senator who will be elected to make sure that we oversight both the national government and the county government. Mniruhusu tu niseme ya kwamba mimi nawania na wengine ambao wameingia chama juzi. Mimi nimepambana na chama changu, tumepitia hali ngumu, tumepigwa na serikali, lakini tumeweza kupambana. Chama chetu kimepata umaarufu na hakina ukabila. Tunawauliza nyinyi wote muweze kujiunga na chama chetu cha DCP, chama ambacho kinahubiri amani na umoja, tuweze kubadilisha maisha yetu kama taifa. Tuko pamoja? Mimi nasikiza nyinyi, vile mtakavyosema ndivyo tutafaa, na ndio maana tunasema hiyo ni chama yetu ya kusikiza nani, na ninawakaribisha nyinyi wote. Na mzee Rigathi Gachagua alisema tukikuja leo tuwape salamu na mzipokee kwa moyo mkunjufu. Jambo la mwisho kabla sijatoa mchango, juzi siku ya Friday, vijana waliopangwa pale Nakuru Town West na mheshimiwa, na yule atakayemuona amwambie iwe mara ya mwisho kujaribu kutoa watu maisha kwa sababu ya misingi ya siasa. Watu wamekuchagua miaka 15, you cannot pay those people by causing violence. Iko mtu alidungwa na kisu, wengine wakapigwa mawe, mali ikaharibiwa. Ni vizuri upatie watu nafasi wauze sera zao, watu wasikilize. Ikifika wakati wa kuamua, watu wataamua kulingana na vile watakavyoona. We are requesting for political tolerance. Wacha tukubaliane, kila mtu auze sera zake kwa amani. Nyinyi ndio mtakaoamua, si mtaamua kulingana na sera. I want to request my brother Mheshimiwa ARAMA, tukome siasa ya vita, tukome siasa ya kuleta fujo, sababu sisi wote tukitoa fujo, jamii na raia wataumia. Si ni ukweli? We are appealing to you, please take your time, do a recollection and give a public apology to the people of Nakuru Town West. It is not right. It is not right. It is not justifiable. La mwisho, mimi nawaomba nyinyi wote, wakati wa mchujo mwezi wa 3, nomination, mtokee mchague viongozi ambao tutaidhinisha mwezi wa 8. Na ninawaomba nyinyi mniunge mkono. Mimi ni Mkatoliki mwenzenu, nimepambana na hii kiti for 20 years.
I celebrated for this struggle last month, the 28, wakati tuli participate nomination, wakati wa Mirugi. Bado niko na hiyo haja na taadhima ya kuwahudumia na kuwafanyia kazi, bado iko moyoni mwangu. Yale ambayo nimeyafanya ni mengi sana, ikiwemo kupindua ile bill ililetwa County Assembly ya kuongeza land rating, tukaenda kotini na ikapigwa marufuku. Nimerudisha Naka Primary wakati iliibiwa na mambo mengine mengi, sifai kuyataja yote. Ninawaambia tu ya kwamba I have the energy and goodwill and the love of my people of Nakuru to see them prosper in the coming years. Mtaniunga mkono? Tuko pamoja? Mimi nitatoa mchango wangu mdogo tu na niseme mweke amani. Afadhali tukose viti lakini tukae kwa amani. Tafadhali, amani ikienda tutaumia sisi wote. Let us condemn leaders who will cause violence. And let us have that tolerance, my brothers. Let tolerate each other. And thank you. May God bless you. Nitazidi kukuja hapa. Nilialikwa na Kihoria na Susan na wengine, and I'm happy to be here with you. I'm a proud being a Catholic, and today I'm happy to be in this church. Nimekuja na rafiki yangu wa St. Joseph's, hatasema kitu, anaitwa Mr. Mushiri, mnamjua St. Joseph the Worker. Huyu nimekuwa naye tukitafuta kiti for 10 years na ninamshukuru sana, namwambia ni asanti, usijali, tutaingia makanisa yote, wewe vumilia tu, hii kazi sio rahisi, si ndio? Si Mungu wa neema awabariki na ile miradi iko mbele yenu imalizike, tukutane huko ni family day. I know you will reach the target, si ndio? Asante sana. 20,000.
Thank you so much kiongozi, ametuletea shilingi 20,000. Thank you so much. Thank you. Si unaona kwenye tulipotezea sauti, tulitolewa siaka siaka. Tuliona cha mtema kuni, lakini Mungu ni nani? Hiyo ni ya wakati mwingine, tutakuja tu. Vile mheshimiwa amesema, I also, for those who follow me on my page, I always speak about let's maintain peace. Na nilisema hata kwa the other juzi nikisema nimejitosa uwanjani, I hate kuongoza penye damu inamwagika. Siheri nikae kosa kiti lakini kuwe na amani. Thank you so much, daktari.